Wapi?
Langali kutoka nchi ya ng'ombe.
Leo siku ya nne ya maombi ya mfungo, umefunguliwa kwa kiwango gani? Umemwona Mungu katika eneo lipi
Nimemwona Mungu kwenye eneo la afya.
la kiafya? Ulikuwa una shida gani kwenye afya?
Nilikuwa naumwa.
Ndio. Sasa unajisikiaje?
Niko vizuri.
Unajisikia vizuri? Kwenye hizi siku mbili zilizobaki unatamani Mungu akutendee muujiza gani?
Napenda Mungu anitendea muujiza awe pamoja na mimi sana kwenye maisha yangu siku zote.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na kesho utakuwepo ibadani.
Lazima.
Karibu sana na ubarikiwe.
Amina.
Hakika kweli Mungu amenifungua kwa uwezo ambao sio wa kawaida. Vifungo mbalimbali vimekatika, watu wameponywa, watu wamefunguliwa kwenye magereza mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunazidi kumuona Mungu katika kipindi hichi cha mfungo siku 6.
Imesalia kesho na Jumamosi, matarajio yako ni yapi na unatamani kumwona Mungu kwenye eneo gani ambalo lilikuwa gumu kwenye maisha yako?
Natamani kumuona Mungu katika eneo la uchumi ambalo lilikuwa gumu sana kwenye maisha yangu. Lakini hapo hapo najua kabisa kwamba Mungu ni mkombozi wa maisha yangu.
Asante, ubarikiwe, tukutane kesho. Wapi kuja kwenye maombi haya ya mfungo?
To be honest, ni mara ya pili.
Leo ni mara ya pili. Kwa siku mbili ulizokuja, unategemea kumwona Mungu katika eneo lipi kwenye maisha yako?
Nategemea kumuona Mungu katika eneo la uchumi.
Ndio. Na Jumamosi ni hitimisho. Hebu alike watu ambao hawajafika na wanatamani wafike Jumamosi waweze kufunguliwa kama utakavyofunguliwa.
Naalika familia yangu, namwalika mume wangu mpenzi akaribie.
Ndio. Wanapatikana wapi?
Wanapatikana Usa River.
Asante, ubarikiwe, karibu.
Amina.
Mbele, amin.
Amina. Ndio, imekuwa ni siku njema kabisa kukutana nawe hapa. Siku ya nne ya maombi ya mfungo, Mungu amekutendea jambo gani hasa?
Kweli nimefanyia mambo mazuri mengi tu mpaka sasa.
Ndio.
Vijana wangu ambao walikuwa na matatizo ya ulevi wanaelekea kupunguza, na wale ambao walikuwa hawana imani na ukombozi wameanza kuelekea huku, wananisapoti, wanachangia kila kitu, mpaka mchango wa radio wameweza kuwa mstari wa mbele wakishirikiana na mama yao pamoja na mimi.
Ndio. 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 Na una jambo gani kwa kumwambia mtazamaji ambaye hajawahi kufika hapa Ukombozi na unatamani kumweleza miujiza inayopatikana hapa?
Nitaka kuambia kwamba watu wanafunguliwa, walio na mashetani wanaondoka, wanapona, wenye kutokuweza kuona wanaona,
Ndio. Ndio. Ndio.
wenye vilema mbalimbali ambao wengine wameshindwa kupata watoto wa miaka mingi wameweza kupata watoto katika muda mfupi, na wanamshukuru Mungu kwa hilo.
Asante, ubarikiwe baba.
Asante.